Kama wiki kadhaa zimepita, nilijaribu kuonyesha kwamba ndoa inatunzwa na kanuni. Ndoa inatunzwa na kanuni. Na nikasema kwamba kwa nini nina uhakika kwamba ndoa inatunzwa na kanuni ni kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa na mambo ya Mungu huwa anayafanya kwa kanuni. Kwa hivyo tuna uwezo wa kuzitumia hizo kanuni ili kusudi kuboresha ndoa zetu. Ndoa yako haipaswi ipitie majanga makubwa kama unayopitia, lakini pia kama ndoa yako ina furaha sana, basi utakapozifahamu hizi kanuni pia zitakusaidia kuendelea mbele zaidi na zaidi. Hivyo basi, ningependa tena niendelee leo na kanuni ya pili badala ya ile kanuni ya kipaumbele ambayo tumeiona. Leo nitakwenda kuzungumza kanuni ya pili. Ndoa inatunzwa na kanuni, na kanuni ya pili inasema kanuni ya kufuatilia, the law of pursuit. The law of pursuit ni kwamba mara nyingi sana utakapofuatilia ndoa nyingi, kilichowaingiza kwenye ndoa ni kwa sababu kila mmoja alikuwa na hali ya kumfuatilia mwenzake. Kila mmoja alikuwa na hali ya kumpashu mwenzake. Na ndo sababu utakuta hata ulikuwa unapenda kumuuliza maswali mengi ili umfahamu, ulikuwa unapenda kufanya mambo yake ili pia aone kwamba kweli umedhamiria na kweli unampenda. Ulifanya mambo mengi sana kwa sababu yake. Na kwa mwanaume ulimfuatilia sana pengine kabla hajakukubalia na hajakupa approval ya wewe kuwa mwenzake, ulimfuatilia sana. Mara nyingi ulikuwa ukimpigia simu, mara nyingi ulikuwa ukimtumia message, mara nyingi ulikuwa ukifanya vitu vinavyoonyesha unamfuatilia. Sasa rekodi zinaonyesha kwamba watu wengi wanapoingia kwenye ndoa huwa wanaacha kufuatilia. Na hii ni hasa hasa kwa wanaume, kwa sababu wanaume wana kitu kinaitwa winning mentality. Yaani wanaume wanafananishwa na mwindaji ambaye ameenda porini kutafuta mnyama kwa ajili ya chakula. Kwa hivyo akishapata yule mnyama, mara nyingi sana ataacha kufuatilia wanyama wengine na kurudi nyumbani alikotoka. Kwa hiyo hii winning mentality mara nyingi mwanaume pia anaingiza kwenye ndoa yake kwamba kwa sababu nimeshampata huyu msichana, kwa sababu sasa hivi nimeshafunga naye ndoa, na kama tumefunga ndoa ya Kikristo maana yake ni kwamba mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo naacha kumfuatilia sasa. Kwa hivyo hata nikienda kazini siwezi nikamtafuta tena kumjulia anaendeleaje. Yale mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya wakati wa uchumba ili anione kwamba nampenda, nimeacha sasa kuyafanya kwa sababu tayari tumesha saini cheti. Kwa hivyo ndoa inatunzwa na kanuni ya kufuatilia. Kumfuatilia mwenzako, kumfuatilia hata amekula leo asubuhi, kumuuliza hata ulikula, ulipata chochote. Kufuatilia familia yake, baba yake anaendeleaje, mambo yake yanaendeleaje. Hii yote itaonyesha kwamba kipaumbele chako umekiweka kwake, na hii itaboresha ndoa yako.